Maanake ilikuwa swali kutoka kwake Bosco Ambunda, alikuwa anauliza swali fulani. Ndio huyu Bosco anasema, gentlemen, niweke hewani. Gentlemen, you are among the best in Kenya. When we talk of sports commentary, you've experienced the way our fellow sports commentators in Tanzania do their commentary. There are those who think that our Kenyan style of commentating football is not as captivating as Tanzanians do. What do you guys think? Washalizungumzia hilo, nani washakujibu hapo Bosco Ambunda. Nisonge mbele na kuona pia Peter Museme anasema kwamba take note of that. Aspiring commentators, what Bernard says, elements, information about the personalities or players that audiences will find nowhere else. Kauli yake hiyo Peter Musembi kutoka BBC. Ronaldo Koth anasema nakumbuka tukicheza mechi zetu za ligi kuu Bernard alitusaidia pakubwa kwa utangazaji wake. Kama mchezaji, Bernard alikitaja jina lako kwisha unahisi ni kama ushafika. We celebrate you Bernard. Asante sana Ronaldo Koth huyu. Unasemaje Bernard?
Huyu Ronald alikuwa usidhania kwamba amenilipa chochote lakini ndivyo hivyo. Nikikumbusha kitu kimoja tu, kwa mfano Sagini, kitu ambacho nimezoea kufanya ambapo watu wengi huwa hawajui kwa nini nafanya.
Aha.
Wakati mwingi nikizungumzia yule refa yuko katikati pale, mara mingi nakuelezea huyu refa ni mwalimu wa hesabu katika shule fulani, ili watu wajue kwamba huyu refa pia ni binadamu, kuna kazi nyingine anafanya, anapenda mpira tu.
Naam. Aha.
Kwa hivyo nafikiri ndio hiyo Musembi amesema kwamba huwa nakupatia wakati mwingine habari ambazo najua hutapata mahali popote, nakupa kitu kidogo zaidi ya kile ambacho unajua.
Kweli vile mfawidhi Bakari M Simeon, zungumzieni kulia wakati unatangaza mpira kama Hassan mwana wa Ali. Hatumsuti mtu, nitavuka hiyo nikwende kwake Shalton Odhiambo. Anasemaje Shalton Odhiambo kwamba what does it take to stand out as a football commentator? What skills one need to have? Kama ulikuwa unafuatilia kipindi, ameshajibu hilo kama sijakosea mabingwa. Na kuona Stewart Kirui tuko ndani kabisa. Paulo Mwanaspoti, Sagini niliahidi nipo kwenye ndani ya show, anasema kwamba yuko ndani ya kipindi cha leo. Na kuona pia Skola Masai anasema Mr. Bernard bingwa wa spoti, fire fire fire. Na kuona pia kuna wengi hapa, kuna Elian Gudila anasema kwamba mwanadada huyu niko ndani ya debe, hongera Sagini na wahusika wote. Anasema kipindi kiko juu ya fire. Asante sana pia Dennis Kamau. Wengi ambao wanasema kupitia mtandao wa kijamii hapa kwenye Facebook page ya kwangu inakuwa ni WalkWithSagini The Sports Archbishop. Kana kauli basi tuma ama unaweza kuuliza moja kwa moja, manake unaposhare video hii nitakuwa nakuzawidi shilingi 100 credit airtime hii kwa kuweza kushare video hii mara mingi zaidi. Kwa hiyo tuweze kumalizia manake tushagonga lisali moja na tumeshafika mwisho wa kipindi, lakini kabla ya kumalizia tuligusie hili, muweze kuniambia magwiji, tuanze na hisia. I want to tell me your most memorable moments as a football commentator.
Kusema kweli Jason, kuna matukio kadhaa ambayo huwa yananigusa sana nikiyakumbuka katika mpira, na labda nitakuwa kidogo nimenyima haki baadhi ya matukio mengine nikisema kuna lile ambalo lilikuwa ni tamu zaidi. Lakini nakumbuka wakati mmoja ambapo nilikuwa mimi natangaza mpira na kuna jamaa fulani anaitwa Kakazema katika uwanja wa Machakos. Mechi ilikuwa ni ya Gor Mahia na Sofapaka. Na kama unakumbuka si kitambo sana, ni mechi ambayo ilifanya wakati fulani Gor Mahia wakafungiwa kucheza katika uwanja wa Machakos, Kenyatta Stadium Machakos. Sasa hiyo mechi nikiitangaza, kulikuwa na tukio fulani lilifanywa na wale wadau wengi ambao ni wa kampuni ambao wanafanyia kazi kwa sasa Royal Media Services, wakafika pale, na ilikuwa ni hatua za kwanza kwanza kuweza kuambiwa nikafanye kazi za nje, maana kabla ya kufanya mpira ambao ni ndani ya studio. Sasa ule mpira ambao nilifanya, watu ambao nakumbuka kulikuwa na purukushani kidogo katika ile ngoma na kukapigana sana, mashabiki waleta furugu sana, vurugu katika mechi. Sasa vile ambavyo tulieleza tukio lile la matukio, tukio lile la vita, kwa sababu ilifika mahali mawe yanatupwa uwanjani, watu wanapigana, lakini mimi na mwenzangu katu tukaendelea kueleza vile vile na kwenda. Sasa baada ya tukio lile, maana tulitangaza mpaka ile tear gas, tunasema kwamba tunasikia tear gas sasa inatuathiri sisi wenyewe, tunataka mtu anasikia ile hisia vile ambavyo tuna hema kidogo, tunasema tunajifuta, yani hakuna kusimama licha ya zote zile changamoto. Sasa ile feedback ambayo tulipata mpaka kwa wakubwa wetu ambao labda mara nyingi tukujua kama huwa wanasikiza mpira katika viwango vyao, ilikuwa very touching. Na nakumbuka tukilinganishwa na baadhi ya watangazaji ambao nimewatazamia siku nyingi sana wakati nikikua mimi. Maana nakumbuka wakati huo niliambiwa na mmoja wapo watangazaji wakubwa pale, pia wakubwa katika kampuni, kwamba nilisikia kama mechi fulani ambayo ilitangazwa mwaka wa 80 na Akataja na mtangazaji akataja Jacob Sylvester na Ali Sadi Mbanga, akifananisha vile ambavyo tulieleza matukio. Sasa nikaguswa sana, na bila pia kusahau tukio la mechi moja ambayo hiyo ni tukio moja ambalo liligusa sana, na pia tukio jingine ambalo sitasahau ni mechi moja ambayo ni ya Chapadimba na Safaricom. Nikatangaza, nimekumbuka wakati nimetaja hizo nikakumbuka kwamba pia tulitangaza za kike sana katika fainali kwenye runinga. Kuna mchezaji ambaye nilikuwa na mchanganuo vile ambavyo anacheza, na baada tu ya kumaliza kutangaza mpira nikapigwa simu na mmoja wapo wa makocha hapa nchini Kenya, na akaniambia kwamba Isia, huyo mchezaji vile ambavyo umekuwa ukimueleza na vile ambavyo nimemuona, mfuate kwa upesi sana, tunamhitaji mara moja katika klabu yetu. Sasa nikaona kuna impact mara moja vile ambavyo amesikia the description, vile ambavyo tumemuelezea na vile ambavyo ameona. Sasa tukio hilo manake bado najua kwamba vile yule kijana vile ambavyo alikwenda katika mchezo wake, basi huwa linanigusa sana katika matukio. Mambo ni mengi tu Sagini, lakini kusema kweli yale matukio mawili bado huwa nakumbuka akiwa na kumbukizi zake ambazo ni special.
Aha, kwako Bernard, niambie your memorable moments doing commentary ni wapi na wapi na ilikuwa wakati gani?
Ziko nyingi memorable kila wakati, lakini nakumbuka tukiwa Afrika Kusini katika utangazaji wa Kombe la Dunia 2010, nyuma yangu kulikuwa na Arsene Wenger hapa nyuma hapa tu, pia akitangaza mpira kule.
Aha.
Alafu nafikiri hapo kando kidogo kulikuwa na Pele. Kuangalia pale kidogo kulikuwa na Maradona anaangalia mpira. Nikajihisi kama kweli niko kati ya mabingwa. Na nafikiri Platini alikuwa amefika pale pia. Sasa katika ule utangazaji nikiangalia huku na huku na huku, nikajiambia kama niko hapa katikati ya hawa, basi lazima kuna kitu ambacho nafanya vizuri, kwa sababu mimi sio kocha, lakini niko hapa na hao wengine ambao wakati huo walikuwa ni wachanganuzi pia wanachanganua mpira. Kwa hivyo kila wakati ambapo tunafanya utangazaji huwa ni wakati wa kumbukumbu fulani. Unajua tumezoea kwamba ukishafanya vizuri unapata ile inaitwa trust, kwamba watu wanakuamini. Huwa napenda sana kama nimeaminika vile ambavyo nilisema. Kama kocha anakupigia simu, wakati mwingi hata tukiwa kwenye utangazaji mtu anakuambia, Bernard, umenifurahisha sana kuzungumza kuhusu huyu jamaa hivyo ulivyosema, pia hivi na hivi. Sasa napata tena information zaidi kutoka kwa wale wachezaji, kutoka kwa wale mashabiki ambao wanasikiza. Wakati mwingine unapata umetumiwa arafa kutoka nchi nyingine mbali, mtu anakusikiza kumbe mbali, kwa sababu nilifanyia kazi kampuni ambayo ilikuwa inatangaza Afrika mzima. Mtu amekutumia ujumbe kutoka Zimbabwe, mwingine amekutumia ujumbe kutoka South Africa, mwingine amekutumia anakuambia umesema kweli hapo, nafurahi na nawapata vizuri sana. Hizo ndio zile nyakati ambazo huwa nafurahi kwamba unawafikia kila mtu. Alafu ikiwa tumepata zile comments za mashabiki, nikiona kwamba wanawake pia wanatupa pale comments zao, mashabiki wa kike, inaniambia kwamba sasa huu mchezo tena si wa wanaume, na wanakuambia wamesikiza kitu fulani umesema na nini, kwa sababu kuna wale wanaangalia mechi wasikize yule mtangazaji atasema nini, sio kuangalia tu kwa macho pekee, pia wanasikiza. Ukiweza kufanya mashabiki wasikize na waangalie, basi kuna kitu ambacho unafanya kizuri na wanakupatia majibu kusema kwamba wamekusikiza. Hizo ndio zile naweza kusema ni nyakati ambazo huwa nasikia nina raha kidogo kutangaza mpira.
Mwelekezi wangu Njoroge Dennis, hapa itabidi tuongeze muda maana kidogo na kwamba maswali mengi kutoka kwa mashabiki upande wa pili. Kwa hiyo mwelekezi wangu Njoroge Dennis, kama ilivyo ada, kama refari wote ule unaongeza dakika za ziada, wanasema extra time. Kwa hiyo lazima uweze kufanya haki, tuongeze dakika kama 15 hivi tuweze kumaliza gumzo hili, maana gumzo lilikuwa tamu sana na kuona hisia na tabasamu pale. Otieno naye pia anatoa kauli ambazo kidogo zinahamasisha, zinakufurahisha na pia zinakuelimisha mtazamaji. Tuzamie swala la worst experience. Hisia.
Kuna mambo mengi tu ambayo yamefanyika, kama vile ambavyo Bernard amesema ni kwamba ni vigumu sana kusema kweli kutaja kitu ambacho ni special zaidi juu ya kingine. Siku moja katika uwanja wa Moi Kisumu nilikuwa na mwenzangu Geoffrey Mwamburi na tulikuwa tunatangaza mechi baina ya Ulinzi Stars na Gor Mahia, na nakumbuka mchezaji Steven Waruru, kuna mtindo fulani ambao alisherehekea nao goli lake dhidi ya Gor Mahia, na wajua pale katika uwanja wa Moi Kisumu ukifika pale wakati Gor Mahia wanacheza, basi huwa ni mashabiki ni wengi kweli. Sasa mtindo wake wa kusherehekea kidogo uliwaudhi mashabiki wa Gor Mahia, na reaction ilikuwa ni mbaya sana, mawe uwanjani, kila kitu kuharibika. Nao unajua wewe stewards wale wa Ulinzi Stars unajua ni kina nani. Kukawa kidogo kuna tension uwanjani, na sehemu ambayo kwamba nilikuwa natangazia mpira nilikuwa tumepanda juu katika sehemu fulani juu kidogo.
Sasa wakati wale watunza usalama walianza kutumia tear gas ndio kuweza kutuliza hali uwanjani, mahali nilikuwa, maanake pia palikuwa na rangi rangi za mashabiki, tulifikiwa sana na ile tear gas. Sasa ndio uteremke ushuke chini, ilibidi nilifaa nitumie ngazi. Wakati watu walianza kutoka, ikawa ile ngazi imeondolewa. Sasa nipo juu, moshi unanipata, siwezi nikatoka. Ninajaribu kuelezea tukio lile. Wakati huo kwa mwenzangu Geoffrey alikuwa tayari ameshuka chini kwa sababu ya kwenda kufanya mahojiano moja kwa moja, maana mechi ilikuwa inakaribia karibia, alikuwa anajipanga. Sasa yeye hayuko pamoja nami. Yeye namtafuta, namwambia sababu tuko hewani, huwezi ukaacha microphone mara moja. Na mawasiliano kabla afike Nairobi kwa studio ikawa kidogo ni changamoto. Sasa siwezi nikaacha kuzungumza mara moja, kuwe na ile wanasema wenyewe dead air. Na Mwamburi naye kwa sababu ya hali ilivyo chini ametafuta pia usalama wake. Sasa nilikuwa wakati mgumu sana, sioni chochote, macho yashakuwa mekundu na pia sauti inanilemea. Ilikuwa ni wakati ambao kusema kweli nilijuta hali ya usalama katika viwanjani katika hali yetu hapa nchini Kenya. Lakini kuna maafisa ambao waliweza kugundua tatizo ambalo napitia, walikuwa karibu na wakanisaidia kidogo angalau. Kwa hivyo nakumbuka ni swala ambalo kidogo lilikuwa ni linagonga usalama wa mtangazaji na afya yake, kwa sababu singeweza kuruka kutoka mahali nilipokuwa na pia singeweza kuacha ile dead air, ilikuwa kidogo ni vigumu kwangu, na kwa kweli palikuwa ni joto. Sasa hilo ni tukio ambalo ningeulizwa singeomba lifanyike tena katika historia ya kutangaza tena kwangu.
Bernard Otieno, ushawahi kula tear gas wewe?
Takutumia picha. Zipo.
Nimeiona, waambie watazamaji ulikula lini?
Tear gas tumezoea, ushaiona. Tear gas tumezoea pale uwanjani. Tumezoea, lakini sio kwamba ni jambo zuri. Mimi nafikiri kwa upande wa kimataifa, wakati mmoja nimetoka kutangaza mpira uwanjani, nafikiri ilikuwa kombe la dunia tu, alafu katika raha zangu tu nikawa natembea badala ya kutumia gari moshi au kutumia basi, nikaamua kutembea tu kwenda hotelini. Nikakutana na mashabiki wa fulani wa nchi fulani ambao sasa walikuwa wanataka kukabiliana na mimi kwa sababu walikuwa wamefunga hilo timu la Afrika. Sasa wameniona barabarani mpaka wakasimamisha gari. Sasa mimi wananizungumzia vibaya, naelewa wanazungumza nini, lakini unajua wakati huo lazima ujifanye kwamba huelewi wanasema nini, kwa sababu ukijibizana nao kwa lugha yao unawapatia ile motisha ya kutaka kuleta vita. Sasa mimi nikawa nimenyamaza na waangalia tu, na unajua kule ni Uingereza, huwezi kuvuka barabara ukaenda upande ule mwingine, lakini kwa sababu nao walikuwa wamenikaribia sana pale barabarani, ikabidi nirudi nyuma ili nao waende mbele kwa gari lao. That was one of my worst experiences, kwa sababu ni kama ambapo unataka kuanzisha vita, watu wanataka kuanzisha vita kwa sababu wewe ni mweusi. Imenifanyikia tena wakati mwingine kombe la Afrika Tunisia, ambapo mara mbili. Mara ya kwanza ilikuwa ni riadha Africa Athletics Championships, na mara ya pili ilikuwa ni kandanda. Na ikawa pale kwenye hoteli ambapo nilikuwa naishi, yule jamaa, yule waiter akakataa kuchukua oda yangu. Tulikuwa wanne au watano, tulikuwa watano, wale wenzangu ni wazungu wote, mimi ndio nilikuwa mweusi pale pekee. Akachukua oda ya huyu, akachukua oda ya huyu, akachukua oda ya huyu, kufika kwangu akaniruka, akachukua oda ya yule mwingine pale. Ikawa sasa nabaguliwa. It was one of the worst moments. Haikuwa ni kwamba ni uwanjani, but it was one of the worst moments. Sasa unabaguliwa na wewe uko pale kwa sababu michezo ni ya umoja, inaleta watu pamoja. Hapa nchini ile mbaya kabisa ni hiyo unayosema tear gas. Tumekula tear gas. Kuna wakati nimekimbia kutoka Nyayo Stadium mpaka Nyayo House mbio, sababu mle ndani tulipokuweko tear gas imeingia mpaka ndani pale. Unajua kwa kawaida tunaketi pale juu kidogo, unaona kama kwamba watu watatoka uwanjani alafu wewe utabakia utoke baadaye. Ikafika mpaka pale ikatutoa. Tumekimbia tukatoka nje, mawe nayo kule nje, nakimbia mpaka Nyayo Stadium, mpaka Nyayo House. Kutoka pale nimeambiwa na wachezaji fulani, wewe upendi, na mashabiki fulani, wewe upendi timu yetu bwana, kwa nini? Ulisema timu yetu ilishindwa. Kwanza na timu ilishinda? Hapana, haikushinda, lakini hata kama haikushinda si uiseme kwa njia nyingine. Sasa sijui njia nyingine ya kusema kwamba timu imeshindwa, labda njia nyingine ni kusema ile timu nyingine imeshinda.
Ndio niliona Paulo, kuna shabiki wako anaitwa Paulo Mwanaspoti ameuliza kwamba tutatangazaje mpira kwa lugha rahisi na lazima tuweke pale mahanjam kidogo na nini.
Aha.
Lazima nimwelezee Paulo kwamba hata chakula ambacho ni cha kirahisi aje kinarembeshwa.
Naam.
Unaweza kuweka mandhari fulani pale ndani kwenye ile chakula mpaka ikawa ni chakula ambayo inakulika vizuri, kitamu. Kwa hivyo si ati kwamba uache Paulo Mwanaspoti. Yeye ndio yeye anasema hapa lugha nitumie vipi basi endapo tunataka kuongeza ladha. Ladha sio lazima ikawa ladha ambaye imebubujika ikawa ladha ambayo inaharibu tena chakula bwana. Hata kama chakula ni kidogo vipi ama ni cha kawaida, unaweza kukiweka ladha tamu. Ndio nilikuwa naangazia.
Asante sana. Huyo ni nguli stadi kabisa katika masuala ya riadha, ndondi na pia kandanda. Sasa umezungumzia kuhusu shabiki fulani kwa kuambia kwamba kidogo umesema kwamba timu yetu imechapwa ama imepoteza na hujui jinsi ya kuelezea kwa njia tofauti. Sasa niambie hisia, katika utangazaji kwa mpira unashabikia klabu gani? Na kama unashabikia klabu fulani, do you take sides when doing football commentary?
Kusema kweli, Jason, kuna kitu ambacho nilitaja mapema tukianza program leo, nikasema kwamba changamoto za leo katika utangazaji si kama za jana. Na ndio maana pia wakati ambapo huwa nasikia watu wakitaka kulinganisha utangazaji wa leo na wa jana, huwa kidogo huwa nasema kidogo waweke tofauti, na ndio tuwe kidogo tunaweza kusema we are fair to both sides. Nasema hivyo sababu gani? Mimi katika klabu ambayo huwa napenda katika soka, kwa mfano hapa nchini Kenya, pia kwa mfano kule nchini Uingereza, kwa kipindi kirefu sana sana haikujulikana na mtu, na labda hata wewe mwenyewe wakati ambapo ulikuwa unanijua labda hukuwa unajua ni timu gani, lakini kwa sababu ya maisha ambayo ni ya mitandaoni kama hii ambayo tuko nayo sasa hivi, kuna watu ambao wanajua, alafu mara moja wakijua mambo yanaanza mitandaoni.
Kweli?
Sasa mwanzo huwa sioni kama ni vizuri sana kila mtu kukaa akitangaza kwamba timu yake ni gani, kwa sababu utafanya a fair comment on your end kama vile ambavyo amesema Bernard, na mtu anasema kwamba huyu ni yule wa timu fulani, ndio maana yake anasema namna hiyo. Wakati wewe mwenyewe binafsi ulikuwa unaona kwamba tukio ni vile ambavyo umelieleza. Sasa ni hatari kwanza kila wakati kuimba timu yako ni hii na hii, lakini niseme wakati ambapo hisia zangu hutokea kabisa, na hata nimeambiwa na wakubwa wangu mara nyingi, ni wakati nafanya mechi ambayo ni ya Harambee Stars. Wakati Harambee Stars inacheza mechi na inalemewa mara nyingi, hata ninaweza kutoka katika kutangaza picha yenyewe ya mpira ikawa mara nyingi na changanua, kocha angefanya kitu hiki, bora haijafanyika hivi, nikaangazia kwa muda mrefu kidogo hapo. Ni swala ambalo kidogo huwa linaleta feelings naliona, na kwa kipindi sasa nimekuwa nikijitahidi sana labda kuondoa pale katika ule uzalendo mwingi sana katika timu ya taifa. Lakini kwa vilabu ambavyo nashabikia, kusema kweli huwa hapana, huwa sisikii ama sina hisia za kwamba nalemea upande fulani. Huwa tunasema vile ambavyo ilivyo, na huwa sijipati nikiwa na shida yote, kama kwa mfano klabu ambayo napenda inafungwa. Kwa timu ya taifa kidogo ni pagumu. Kama ile mechi ambayo ilikuwa ni ya Kenya na Tanzania wakati wa kombe la bara Afrika makala iliyopita, unakumbuka Tanzania kwanza walitangulia. Nilikuwa na wakati mgumu sana, inakuwaje wanafungwa vipi? Hata tukifungwa na Senegal, tunafungwa na Algeria, hii Tanzania nao ni gani? Lakini kwa vilabu huwa sina shida. Lakini tatizo lilipo ambapo lipo, mashabiki wakijua labda wewe mwenyewe unapendelea timu fulani, unaishabikia, comment yako ile ambayo utatoa kulingana na uchanganuzi wako, na huu ni uchanganuzi ambao unaegemea timu ambayo fulani fulani napenda. Ni changamoto ya leo.
Bernard, I want you to answer me in 5 seconds. Do you support any team in England, in Kenya, anywhere? Just name the team and tell me, do you ever take sides when doing commentary?
As a commentator, you have to be fair.
Yes.
So you don't disclose who you support inside. Hiyo ni yako mwenyewe. Ukinipata kwangu nyumbani nitakuwa nimevalia jezi ya timu ambaye naishabikia. Lakini nikitoka pale nje siwezi kutoka nayo kwa sababu watu watakudhania vingine. In fact, for us one of the big problems ni kwamba unadhaniwa. Labda kwa sababu ya jina lako unadhaniwa. Ukisema kitu fulani kuhusu timu nyingine wanakuambia jina lako ndio unadhaniwa. Sasa ukiwa wewe ni mtangazaji ambaye utaegemea upande mmoja, hauwezi kufanya matangazo hata kama timu yako inashindwa. Kumbuka kwamba sisi tumefanya matangazo hata ya riadha na Mkenya ndio huyo anashinda. Aya, hiyo nyingine Mkenya ndio huyo anashinda. Huwezi kujifanya sasa wewe umekuwa Mkenya kabisa, wewe unashabikia zaidi. Tuelezee tu vile ambavyo ameshinda na nini. Yule nyingine ikishindwa na Marekani, naye ishabikie hivyo hivyo na kutuelezea vile ambavyo ameshinda yule Marekani. Kwa mfano sasa, tunaona kama hizi mbio za 3000 meters steeplechase, unaona nchi zingine zimeanza kuiingilia. Hii ni kitu ambacho tangu ianzishwe ilikuwa ni Wakenya tu wanashinda hadi nafikiri miaka miwili iliyopita ndio sasa wengine wameanza kuingilia. Lakini uweze kusema tu kwamba ni Wakenya kila wakati wanashinda, lazima kama mtangazaji ukawa very very neutral. Ukiwauliza ambao wananisikiza nikifanya commentary zangu za mpira, hakuna siku ambayo utakuwa biased, hakuna. Nashabikia mchezo mzuri uwanjani. Timu yangu kule Uingereza, wale wananijua wanaijua, lakini nikiwa hapa mtandaoni siwezi kusema, sitaki kuzua hisia zingine. Nikiwa kwangu peke yangu naishabikia mimi mwenyewe, lakini nashabikia mechi nzuri, nashabikia wengine wetu.
Tutakuja.
Tuko kwa utangazaji kuendeleza michezo, kuendeleza, sio kukwama pale kwamba nashabikia timu moja alafu basi. Tukikutana na wewe tutachezeana, tutazomeana, tutafanyiana kila kitu, mzaha na nini kuhusu timu yako na yangu. Tukiingia pale kwa utangazaji, wewe tangaza mpira ilivyo basi, usizue hisia zingine.
Asante sana. Watangazaji changa, mshapata kauli kwamba mnapoazimia kuwa watangazaji bora, angalau bana klabu ambayo unaisupport, iwe ni katika timu ya taifa humu nchini, iwe ni katika klabu ya ligi ya soka nchini KPL, kwenye riadha, ndondi, EPL, popote pale usitaje. Twende katika maswali ya mashabiki sasa hivi, manake nilitumwa mengi sana, nitaangalia basi ni gani ambayo atakuwa nauliza, manake hapa tunakwenda kwa haraka haraka. Nianze na kwako Hisia, outside football commentary, what do you do for fun?
Mambo mengi sana huwa anafanya, na mwanzo mimi hupenda sana kusoma vitabu.
Kwa haraka tu.
Ukiingia mahali nikiwa kwa nyumba huwa nasoma vitabu vingi sana vya aina yote ile. Ndicho kitu ambacho huwa napenda sana. Na wakati pia niko na muda ambao ni wa kutosha, mimi ni mtu ambaye huwa napenda sana kuabudu. Kwa hivyo pia huwa nachukua muda mzuri tu katika mambo kama hayo mawili. Lakini si kwamba ni hayo tu, lakini hayo ni zaidi.
Kwako Otieno. All right. Otieno, kwako niambie, outside football commentary, what do you do for fun?
Unajua nafanya utangazaji for fun na unajua pia nafunza for fun pia. Lakini mara nyingi pia utanipata mimi napenda sana usafiri, napenda mambo ya hiking, napenda mambo ya kuona vitu vipya vipya, napenda upigaji picha pia.
Aha.
Napenda kuwa niko nje wakati mwingi mwingi.
All right.
Outdoor.
Kuna swali fulani hapa nikaulizwa kwamba are you, muulize ili kwa kwanza ni specific kwa Bernard Otieno. Muulize Bernard, is he active on social media? Manake hata mimi nilipokuwa naweka posta jana nikakutafuta Bernard Otieno iko wapi Twitter, Instagram, Facebook, hayupo. Kwa nini hupo mitandaoni Bernard Otieno?
Nipo. Ni vile hawajui ni jina zipi natumia, lakini nipo. Nipo pale Facebook, niko WhatsApp, niko pale huwa napenda sana kuangalia vile mambo yanavyokwenda.
Aha.
Naangalia vile mambo yanavyo, unajua hapa kwenye streets za social media mambo yanakwenda kasi sana. Kasi, unajua na mimi si mtu wa kila siku kuweka kitu pale. Unajua ukiwa broadcast journalist kama sisi tunaamini kwamba kitu ambacho umezungumza unajua kimechukuliwa na watu wengi, kwa hivyo huwezi kuzungumza tu kila siku kila siku kaweka kitu pale, utadhaniwa vingine. Kwa hivyo pale niko Facebook, niko Twitter kidogo bado, kwa sababu naangalia nitumie jina gani, kwa sababu kuna Bernard Otieno wengi pale. Kule kwingine utapata labda Bernard Otieno original, ndio hivyo utanipata, lakini ukinisakanya pale utanipata.
Aha. Kwa hiyo jina gani tuambie? Maanake mashabiki anasema kwamba nafaa nimfuate Otieno
Wapi? Bernard Otieno original.
Original. Alright, kauli ushaipata mtazamaji kwamba anakwenda kwa jina la Bernard Otieno Original.
Original.
Kwa hiyo mtafute kwenye mtandao ya Twitter, Instagram, Facebook, alafu mtakuwa mnasemezana pakubwa zaidi. Kwa hiyo unasema kwamba kukua mitandaoni ni vibaya au ni vizuri? Hisia niambie, ukiwa mtandaoni kama commentator ni vizuri au ni vibaya?
Hebu niseme hivi kwa upesi sana Jason, kuna space tatu ambazo tuko nazo katika ulimwengu wa leo. Space ya kwanza ni ile ambayo uko nayo mahali ulipo unaishi, ama ardhi ulio nayo na watu ambao wanakujua mnazingirana nao. Space ya pili ambayo ipo ni ya mtandao, digital space. Na watu ambao watakawia sana kujua umuhimu wa digital space watajipata wako nyuma sana. Kwa mfano, kitambo ingekuwa ni vigumu sana mazungumzo kama tunafanya sasa hivi kuwa nayo kama si uwanja kama huu tunatumia. Hii ni mojawapo ya digital space. Kwa hivyo hatuwezi tukaiepuka. Ya tatu hiyo ni spiritual space ambazo tutazungumza katika muktadha wa leo. Lakini angalia, lazima kuwe na tofauti ya mtangazaji vile ambavyo kitu ambacho anaweka pale katika mitandao yake. Nimesema katika kazi ambazo tunafanya kuna perception ambazo watu hupata ama dhana fulani kuhusu wewe kwa sababu ya kile ambacho wamekisoma.
Unajua? Sasa mpaka mtu aangalie sana, ndio katika hii digital space yangu ambayo niko nayo, ni kitu gani ambacho ninaweka pale. Si lazima ati kwa sababu leo nimesafiri huko mahali mpaka nipige picha niweke nionyeshe watu kwamba nimekuwa hapa mahali fulani. Ndio kuna shida ambayo imekuja kwa sababu watu wanataka wafuasi wengi sana katika mitandao hii, unakuta wanaweka mambo ambayo labda hayana msingi, lakini cha msingi mimi nadhani kwamba ni kwa wakati ambapo kuna ile ile space ambayo unatumia, hakikisha content ambayo unapost pale haitaleta dhana ambayo labda si nzuri ama itafanya watu kufikiria tofauti kwa sababu yako. Space ipo, lakini unatumia namna gani? Hatuwezi tukaepuka, lakini tuwe makini katika kutumia.
Jason, niruhusu niseme kitu kimoja tu pia. Ningependa sana kama ningekuwa kwenye hiyo mitandao, nimechelewa kidogo kwa sababu nataka kuwe na manager wa hii mitandao. Hii mitandao kama huna manager, unajua kama vile Icia anasema kuna mambo mawili, lazima pia ukatofautisha Jacob Icia na mashabiki wake kama mtangazaji na yeye Jacob Icia yeye mwenyewe kibinafsi. Na ndio sababu nikakwambia kuna mambo ambayo utasema kibinafsi na kuna mambo ambayo utasema kama yule mtangazaji ambaye watu wanamjua. Ukisema kitu chochote kama mtangazaji, watu wanakichukua like a public comment, unaelewa? Unaweza kufanya endorsement, unaweza kumtishia mtu mwingine, unajua, lakini wewe kibinafsi pia una maoni yako ya kibinafsi. So mimi huwa nataka sana kukiwa na ninio ya mtandaoni na space ya mtandaoni, unakuwa na manager. Kama wewe ni mtu ambaye uko kwa public eye, kama wewe ni mtu ambaye ni mtangazaji, kuwa na manager fulani ambaye anafanya hayo mambo yako ya social media. Hutakuwa na wakati kila wakati kujibu, kufafanua, wacha kuwe na mtu mwingine anafanya hayo mambo. Alafu wewe mwenyewe kibinafsi, sababu na wewe pia una hisia zako za kibinafsi, ukiwa na akaunti nyingine ya social media, basi unaweza kuitumia kama wewe mwenyewe kibinafsi. Ndio maoni yangu hayo.
Na labda kwa sababu naona kidogo ni simuoni amekwenda wapi ambaye ni moderator, niseme kitu kimoja ambacho kinaambatana na swala hilo la digital space, ni kwamba sisi tulipo katika ulimwengu wa leo, tusije tukaacha mambo ya kando kidogo yakaja yakatupiga chenga. Watu wanasema kiki siku hizi kwamba ili upate wafuasi wengi katika mitandao yako ile unaweza kufanya kitu chochote kile ambacho kinafanyika, chochote kile. Unajua kuna watu ambao wanasema kwamba kuna, kwa mfano juzi niliona kulikuwa na hata ni kitu ambacho kiko katika public domain. Kuna watu ambao wamesema kwamba nimekuwa na mahusiano fulani fulani na watu fulani ambao ni wanajulikana sana, ili mradi tu mtu apate labda nafasi ya kujulikana ama kupata wafuasi wengi. Si jambo nzuri, hususan kwa mtu ambaye ni mtangazaji ambaye anatazamiwa na watu wengi. Lakini pia niseme changamoto moja ambayo labda pia inakumbana na baadhi yetu sisi, na sidhani labda kama Bernard mwenyewe amepata shida kama hiyo katika kazi yake, ni kwamba mara nyingi unakuta katika tasnia zetu za utangazaji kuna kazi nyingi sana ambazo tunafanya ambazo katika ulimwengu tofauti, hiyo ni kazi inafanywa na watu wengi sana. Unakuta kwa mfano mtu atakuwa ni continuity announcer wa radio fulani ama TV fulani. Utapata pia huyo mtu anakwenda uwanjani kutangaza mpira kama vile ambavyo Bernard hutangaza. Utakuta kwamba mtu huyo anaandika pia katika mtandao na ni jukumu ambalo ni lazima litekelezwe. Unakuta huyo mtu pia atapiga picha. Sasa katika kubana na majukumu yale yote, unapata kwamba labda ile kazi vile ambavyo inatokea kidogo inachanganisha kidogo, na ile perfection ambayo inafaa kutokea pale kidogo inakuwa ni ngumu, kama watu ambao labda ule ulinganishi ambao umesema na watu wengi, na pia labda tukasema kwamba ulinganishi si mzuri sana. Sasa mpaka mtu awe makini mno katika kumanage mambo kama yote, kama labda umejipata katika hali ambayo lazima uwe all rounder ndio iwezekane kufanya na usiwe na unaonyesha picha tofauti tofauti katika watu ambao unafanya. Kwa sababu kwa mfano katika radio vizuri vizuri, nimalizie hii hoja manake ni ya muhimu.
Unanipata hisia upande wa pili?
Wakati ambapo kwa mfano Bernard alikuwa anafanya kipindi katika radio, nilikuwa nafuatilia sana. Unakuta audience ambayo ana interact nayo, kwa mfano katika siku kama ya leo utahitaji
Bernard, can you get me from the other side? Unanipata?
Nafikiri Jason anajaribu kujirudisha. Itabidi leo wachanganuzi na wageni kwenye kipindi wamkaribishe yule mwenyeji wa kipindi leo. Karibu.
All right.
karibu.
Can you get me Bernard, unanipata upande wa pili?
Yes, I can get you. Yes.
I can get you also, Jason.
Inaonekana leo mwenyeji wetu ana changamoto fulani pale kwenye mitandao yake.
Unanipata Bernard Otieno?
Basi haya ndio yanafanyika kila wakati. Wa redio huwa tunasikia watu wakiuliza, je, unanipata pale?
Bernard?
Unaona, hizi ndio changamoto ambazo tunapata kila wakati kwenye redio na kwenye runinga.
Hello Bernard.
Ndio Jason, tunakupata.
Can you hear me, Bernard?
Yes, I can.
Bernard, unanisikia?
Yes. Sasa waona mara nyingi kwenye mitandao, mara nyingi kwenye runinga, mara nyingi kwenye TV unasikia mambo kama hayo. Can you hear me? Can you see me? Can you hear me?
Alright, Bernard unanipata?
Hizo ndio changamoto ambazo huwa tunazipata, na huwa inakuwa ni vigumu sana kuweza kumzungumzia kule, kumwambia kwamba tunakupata. So wakati mwingine yanafanyika kwenye televisheni na kwenye redio.
Na sasa huo ndio mfano ambao nilikuwa natoa labda kwa mtu ambaye hakupata picha ile ambapo nilikuwa naeleza kwamba mwenzangu anakimbilia usalama wake wakati tear gas zimekuwa nyingi, nami pia nakimbilia usalama wangu, na hutaki unyamaze kukae, basi kuna kimya ambacho hakieleweki. Sasa namtafuta yeye hanipati, na yeye pia natafuta hanipati, ikawa ni tatizo. Lakini mambo ambayo yanaeleweka, ndio maana huwa ni mitambo, na nasema kwamba pia katika hizi anga ambazo ni za digital space tunazungumzia ni kwamba ndio bado watu wengi wanaendelea kujinafasi vizuri kuzielewa sawa sawa. Kwa hivyo basi inaeleweka sana vile ilivyo, labda kwa sababu pia ninaelewa kitu ambacho labda Jason pia anatafuta kwa hadhira yake Bernard, na kabla muda uishe, tumezungumza sana kuhusiana na swala la kabla Jason arudi, swala la utangazaji wa mpira soka, na najua kwamba wewe ni gwiji katika matangazo pia ya riadha na umezungumzia. Nakumbuka wakati mmoja nikikusikiliza ukifanya vizuri sana. Hisia gani ambazo huwa zinakujia kwa mfano katika kama tuko na Continental Tour hapa nchini Kenya, Wakenya ndio wanafana sana katika riadha, lakini unakuta kwamba kwa mfano labda katika ile booth ya utangazaji utakuta kwamba ni Mkenya mwingine anatangaza, si Mkenya, ni mtu kutoka sehemu nyingine. Sijui kwa nini kumekuwa na mwanya sana katika utangazaji wa fani nyinginezo kama riadha, ndondi.
Ni swali ambalo linanitatiza sana, lakini mimi mwenyewe najua pia nimekwenda katika nchi zingine kutangaza vitu ambavyo vinaendelea katika hizo nchi. Kwa hivyo hata mimi mwenyewe nimesafiri wakati mwingi kutangaza, lakini kulikuwa na sababu. Ukiangalia kama riadha kwa mfano, wakati ilikuja Kenya, watangazaji walitoka kwingine. Sijui kwa nini, lakini najua kwamba kuna watangazaji wa Kenya waliulizwa kama watakuwepo, wakachukua mpaka nambari zao na nini, alafu baadaye tena hawakuwekwa kwenye orodha. Sasa sijui nini huwa kinafanyika. Mimi najua tu kwamba kampuni ambayo inapewa labda zile rights za kufanya matangazo hayo ndio huwa zinaamua ni kina nani watatumiwa. Lakini pia nafikiri huwa wanauliza tutumie nani, tutumie, kwa sababu wao pia wanataka utangazaji uwe ni wa hali ya juu, wanataka utangazaji ambao utakubaliwa dunia mzima. Kwa hivyo sijaelewa, hapo awali walikuwa wanakuja wanatafuta watu wote hata kutoka Afrika na wanawatumia, lakini juzi juzi miaka miwili mitatu nimeona kwamba hawarudi tena Afrika kutafuta Waafrika kutangaza mambo haya, wanaleta watu wao wenyewe. Ni kitu ambacho lazima tukaangazia na pia tukajiuliza. Lakini kitu ambacho nafurahia pia ni kwamba kampuni za utangazaji hapa nchini zenyewe pia zimechukua nafasi hii tangu 2010. Nimeona watangazaji wengi sana wa Kenya wakienda nje kutangaza, kufanya matangazo ya kimataifa. Nafikiri ni kitu kizuri sana. Vile wewe ambavyo ulipokuwa Urusi umeona na umeona mambo mengi hata ya kitaaluma, umeona vile ambavyo broadcasting inafanywa, umeona ni watu ni kampuni ngapi ziko hapo, umeona OB van karibu kiwanja kizima au viwanja viwili vya mpira vimejaa ma OB vans. Umeona wengine wanatangaza kwenye redio peke yake, wanatangaza kwenye simu dakika 5 wanakata, alafu wanangojea tena dakika 5 zingine. Umeona vitu vingi tofauti, umejifunza. Kwa hivyo tungepewa hiyo nafasi tungejifunza mambo mengi sana, lakini hata hivyo tusipopewa hiyo nafasi hapa kwetu, nafikiri kampuni zetu za Kenya zimefanya vizuri kutuma watangazaji kule nje kwenda kujifunza mengi kuhusu utangazaji wa kimataifa. Kwa hivyo tumepoteza kidogo, lakini pia tumefaulu kidogo. Sasa tungeweza kuendeleza kule kufaulu kwetu, labda ningekuwa vizuri zaidi.
Na labda hilo swali
Naona mwenyeji wetu hayuko kwenye mtandao. Sasa sijui kama tutaendeleza maongezi au itabidi na sisi pia tutamatishe, kwa sababu hata kuwa ameuliza maswali.
ni kweli tutakuwa tunafanya kazi ambayo mimi mwenyewe pia nadhani kwamba labda nidhani kwamba katika muda mfupi angerejea. Sasa tunakuwa katika ile hali ya mtanziko, ile dilemma kwamba tufanye kitu gani, Na ndio maana labda nikafikiria kwa niaba yake, labda hilo ni swali ambalo watu wangejiuliza. Kwa mfano kama kukiwa na Kip Keino Classic hapa nchini Kenya,
Ulikuwa uulizwe wewe haya maswali sasa.
mbona isiwe? Sasa nikasema nimuulizie kwa niaba yake.
Basi tuyazungumzie ya mwisho, alafu nafikiri tuyazungumzie ya mwisho, alafu nafikiri tutatamatisha kipindi sisi wenyewe. Ulikuwa unataka kuuliza kuhusu
Bila shaka nilikuwa nataka kuuliza hili swali maana pia najua kwamba kwa mfano tuko na masogora katika riadha kwa mfano na pia katika tasnia nyinginezo, lakini umeona kwamba labda ni watangazaji wachache sana ambao wametokea katika tasnia tofauti na soka. Wale wengi ni wa soka ambao wametokea katika kizazi cha leo. Labda ni kitu gani wewe kama mwalimu, kama gwiji, ambacho unaweza kushauri kwamba kifanywe kusiwe na mwanya kwamba labda ile siku ambayo utasema hutaki hii microphone kwenda kutangaza riadha hapa nchini Kenya, labda hakutakuwa mtu ambaye labda ni wa kiwango chako ama watu wengine ambao pia wanaweza kufanya hiyo kazi kwa njia ambayo ni ya ustadi kabisa.
Safi, nimerudi sasa. Nirejesheni sasa kwa kipindi tukimalize.
Naona mwenyeji amerudi.
Welcome me back please.
Nimeulizwa swali. Karibu sana mwenyeji kwenye kipindi chako.
Karibu.
Tumekiendeleza kidogo.
Nilikuwa na shida kidogo na nilikuwa na shida na kurejea maanake nilikuwa nimetoka kidogo.
Haina wasiwasi, tulikuambia kwamba wengine wetu tuko hapa kuendeleza mambo.
Tumalizie sasa.
Sasa tumeendeleza kipindi pia wakati haukuweko. Na nimeulizwa swali moja kuhusu watangazaji wengi ambao wanaingia tu kwenye soka na hawajiendelezi labda kwenye riadha.
Kwa
Unajua watu wengi wanaingia mahali ambapo wanaona ni rahisi. Na ni kwamba pia soka ndio mchezo ambao unashabikiwa sana duniani. Kwa hivyo una mashabiki wengi sana. Lakini wewe kama mtangazaji ukishaingia pale kwenye soka, tafadhali chukua nafasi ya kujua michezo mingine pia. Ukawa pia wewe ni gwiji kwenye michezo mingine. Ikiwa unataka kuingilia riadha, lazima ujue riadha zenyewe, ujue sheria za riadha zenyewe. Unaona kama juzi juzi kuna sheria zinabadilishwa za long jump. Utapata kwamba watangazaji wengi hawaangalii vile ambavyo mchezo fulani unaendelea. Utapata kwamba hata watangazaji wengi hata wa soka hawajui the latest amendments to the laws. Inaitwa amendments kwa sababu laws zenyewe zilikuweko, zinabadilishwa tu kidogo. Wakati mwingi unaona mtangazaji anasema, sijui kwa nini hili goli limekataliwa, hili lilikuwa ni goli la halali kabisa. Amesahau kwamba kuna amendment za rule ile ya offside kidogo tu. Amesahau kwamba rule inasema the whole of the ball, the whole of the ball must cross the line. Unajua the whole of the ball, yani laini iwe mbele hapa mpira, sio kwamba idunde kwa laini hapa. Unajua wakati mwingi mpira unapigwa unagonga pale juu, unadunda ndani, alafu unarudi pande, watu wanauliza kwa nini ilikuwa ni bao. Ni bao ishapita laini. So wewe mwenyewe pia kama mtangazaji lazima ujiendeleze. Ukishaingia na umeingia kwa soka pekee, jifunze mengine. Ndondi mara nyingi, na imesemwa sana kwamba pale Zarika inaonekana alishindwa, yule bondia mwingine alishinda. Unajua kuna tofauti ya kuwa pale unafanya kazi, uko very busy, unarusha makonde, lakini je, pointi unazipata?
Marcado.
Kwa sababu pointi ni pale kwa uso, pointi inaingia tu. Kugonga huku kwa tumbo, huku kwa mabavu na nini, ni kule kumfanya yule mpinzani yani awe weak, unajua awe mdhaifu tu, ili uweze kumpiga labda umwangushe.
Kupapasa.
Lakini kama ni kwenda pointi kwa pointi, unaangalia pale, alichukua zile pointi. Sasa lazima ukaelewa hivi vitu, lazima ukaelewa kwamba kuna tofauti ya rules ukicheza ndondi kama unachezea association fulani. Kuna International Boxing Federation IBF, kuna IBA, kuna WBF. Unajua kuna nini nyingi na zina tofauti kidogo kidogo tu. Zingine zinakubalia 3 knockdown rule. Knockdown sio knockout. Knockdown, ukiangushwa waweza kusimama, ukiangushwa tena waweza kusimama, ukiangushwa mara ya tatu, hata kama ilikuwa raundi ya ngapi, sasa inasimamishwa ile mechi, unaona? Na hiyo ndio inaitwa RSC, referee stop contest, ambayo pia inaitwa, inaweza kuwa pia ni TKO, technical knockout, uelewa? Ni tofauti na knockout. So kwa hivyo kuna hayo mambo huwa yako.
Asante sana. Oh, samahani, samahani. Asante sana Njoroge Dennis, mwelekezi wangu anasema kwamba kidogo apologies for the small technical hitch. Simu kidogo ilikuwa na shida maanake nitoka na nikarejea. Sasa tumalize kipindi cha leo maanake nilikuwa nishamaliza maswali ya mashabiki na nilikuwa niwaulize hili niweze kuwapa fursa dakika kama mbili mbili niweze kufanya mambo maajabu hapa na pale. Manake kuna mtu aliniambia kwamba Bernard and Isia must do a short demo for us or a short commentary for us live in that show. So nitaanza na Bernard Otieno. Bernard Otieno, nakupa scene moja It's the 80th minute. Brazil has found the equalizer through Neymar against a resilient Germany in the World Cup semis. Kindly commentate that.
Brazil has found an equalizer against Germany. 80th minute.
Yeah, and the 80th minute, and the scorer is Neymar in the World Cup semis.
Neymar. Well,
Yeah.
haya basi. Haya itakuwa ni vigumu lakini ndivyo hivyo.
Twende kazi.
So kwa Kizungu sio au kwa Kiswahili?
Kwa Kizungu. Ile ambayo uko sawa nayo.
Ah. Well, so Neymar has just brought the team, Neymar has just brought Brazil back to the game now, and it's all deuce. We are waiting to see who is going to become the superstar in this match today. Whoever scores the goal that will put them through to the next round will be an absolute superstar. Never mind Neymar's good looks and everything else that he's got with him. He will look even better if he scores a goal to get Brazil through. But Germany, known for its resilience, is still also resisting this. Who will come out on top? We've got a game and it's still going on for the next 10 minutes. You stay here, don't go anywhere else.
Thank you very much. Asante sana. Huyo ni Gwiji Bernard Otieno. Sasa kwako Jacob Icia. Football commentator nguli sana katika upande wa redio. Isia, nakupa mfano huu kwamba it's the end of the game. Gor Mahia have beaten incoming Nairobi City Stars 2-0 at Kasarani. The scorers were Kenneth Muguna and Nicholas Kipkirui. Nipe uhondo mwenzangu Isia.
Haya, umesema ni City Stars, City Stars
Na Gor Mahia
na Gor.
wameshinda 2-0.
Msikilizaji, ishafanyika, imekuwa yale ambayo tumeyagema tumeyanu yamekwisha katika uwanja wa Moi Kasarani, ambapo wamekaribishwa vijana wa timu ya City Stars wakaambiwa nyinyi ni wanagenzi, msomo mtaupata wa maneno na uwanjani hapa. Kisa na maana, nahodha Kenneth Mugambi Muguna anaandika goli, alafu Kipkirui kwa mbio zake zile kama wenzake wakimbiavyo katika riadha anakimbia sawa sawa, anaandika goli la pili, inakuwa ni 2-0. Gor Mahia walipoachia msimu uliopita wanafungulia papo hapo dhidi ya hawa wa Nairobi, wanajiita Simba wa Nairobi, lakini leo wakanyeshewa 2-0, faida ya Gor Mahia.
Asante sana, asante sana. Ungenipiga pasi pia mimi nikafanyisha majambo, lakini kidogo umeninyima nafasi, lakini sawa tu. Thank you much guys for tuning in today. Nashukuru sana kwa muda wenu. Tupitie basi jumbe kadha kadha na kuona Ruth Man anasema upande wa Kenya kazi iko sawa kabisa. Na kuona pia Dominic Kim alikuwa anasema kwamba hapa nimweke hewani, anasema kwamba vipi kuhusu VAR kwa mechi za AFCON, na atajibu hili kwa haraka upesi.
Kama itabidi itabidi, kama imeshakuwa ni sheria itakuwa ni sheria. VAR ipo inatumiwa, kama itatumiwa itatumiwa. Wakati mwingi pia refa huwa anakosea pia, nilisema ni mwanadamu pia, na ni vizuri kuhakikisha pia watu wasifungwe kwa hali ambayo sio ya kueleweka.
Aha. Asante sana na kuona pia Dafine Moke unasema kipindi kizuri sana. Asante kufuatilia matangazo ya leo kwenye kipindi chetu cha Sports Arena, na kuona pia Dominic Kim ulikuwa unasema kwamba hapa nimweke hewani Jason Sagini, karibu kwa kipindi. Asante sana, kwa nimepotea kidogo. Alafu Paulo Mwanaspoti akauliza ya kwamba muulize kwa nini watangazaji wa mpira sana sasa wanapiga story studioni sana kwa muda na mpira unaendelea. Hii inamwathiri vipi msikilizaji? La pili, siku hizi idhaa za tuajiri kwa kutumia majina na pia followers. Sasa sisi watangazaji wachanga tufanyeje? Mjibu hili Isia.
Kwa upesi mno nilielezea kuhusiana na mtanziko huu ambao katika stesheni zetu nyingi sana, na nikaeleza kwa mfano kuna suala la kuuza, kwa mfano kwa sababu ya mdhamini na ni biashara ya mtu. Kuna suala la mashabiki wale ambao pia wanataka watajwe na pia wao wana nafasi yao kubwa, na hilo swala linakufanya kwamba kidogo linakufinya katika maelezo ambayo unafaa kuwa unaeleza kila wakati, hususan kwa radio ambapo wewe ndio unachora picha ya msikilizaji. Ni changamoto kubwa sana ambayo nimesema labda kitambo haikuwepo, na nadhani katika kuweka misingi ya vile ambavyo tunafaa kufanya matangazo yetu katika radio ni kitu ambacho ni cha mjadala sana. Kwa mfano utapata kwamba kuna umepata mauzo ambayo umeambiwa kwamba wewe umekwenda kwenye kombe la dunia hisia, lakini katika kila baada ya dakika kama 10 hivi unasema you are powered by this and that.
Sasa unakuta kwamba kidogo inakufinya. Ni swala ambalo ni zuri sana katika matangazo, kwa sababu hata unakuta wakati mtangazaji mwenyewe anaona kwamba kidogo kuna vitu ambavyo vimempita akishughulika na hayo, anahisi kwamba labda ingekuwa tofauti, lakini ni swala pia la biashara. Unakuta kwamba vile ambavyo imewekwa katika station zetu kwa leo. Swala la kupata numbers ama wafuasi katika mitandao lipo, lakini mimi naamini kwamba kila mtu huanzia mahali. Kuna sababu fulani ambayo tunasema kwamba mimi nimetangaza katika miaka 7 ambayo imepita, lakini Bernard anasema kwamba ni zaidi ya miongo miwili. Sasa mtu huanzia mahali, yule ambaye ako na numbers alikuwa wakati mmoja alikuwa na 0. Kwa hivyo ndugu yangu, sikuwe na wasiwasi kwamba pia siku moja unaweza pia ukapata hizo numbers katika mitandao ya kwako pia.
Kwako la mwisho, nimepata swali la mwisho hapa, anauliza kwamba maanake Otieno, najua kwamba unajua Kifaransa, unazungumza Kiitaliano, Kispanyola. Sasa leo ukaambiwa kwamba tungependa ufanye commentary kwa lugha ya Kispanyola, utaifanya? Na kama utaifanya, tupe kitu angalau sekunde 10 tufurahie.
Sitoifanya kabisa. Unajua kitu ambacho watu huwa hawaelewi ni kwamba ukitumia lugha ni kazi pia, kutumia hiyo lugha inalipiwa tofauti.
Kwa nini?
Unaona translators wanalipiwa, hata kama ni kwenye hizi mechi kubwa kubwa, translator analipiwa. Ikienda kama ni kongamano la kitaifa, translator analipiwa. Kwa hivyo usitumie tu hii lugha hivi hivi tu, itumie kama inalipiwa. Kitu ambacho ungeniuliza ni kwamba je, ningejipata niko Italy na nimeambiwa ndio nitaishi huko, nitatangaza mpira kule? Nitaitangaza kwa lugha yao, kwa sababu unajua utakuwa umeimarika kwenye hiyo lugha pia. Unajua lugha pia huimarika ukiitumia na inasahaulika usipoitumia, haswa lugha za kitaifa. Usipoitumia inapotea. Nakumbuka kwamba lugha pia ni dynamic, lugha inageuka kila siku. Vile ambavyo unaisema leo inageuka, kesho sio hivyo tena. Lugha so unaitumia mahali ulipo kufungua zile njia na kuondoa zile barrier zipo, lakini usiitumie tu mahali popote hivi hivi tu, itakuwa ni kama kujionyesha. Sasa niingie kwenye kipindi hapa nianza kuongea Kiitaliano na Sagini hayupo, hata Ishia haielewi.
Hata sielewi labda.
Sasa itakuwa nafanya kazi gani? Hata nikishabikia kwa sasa, hata nikifanya commentary kwa sasa ya dakika moja au nusu dakika kwa Kiitaliano, hutoelewa chochote. Utasikia zile sounds tu za Kiitaliano, unajua ndio ina sound Kiitaliano. Nikifanya kwa Kispanyola hautajua tofauti kwa sababu wewe hujui lugha, na hizi lugha zinakaribiana hivi, verbs ni kama same, lakini pronunciation ndio tofauti kidogo, utajua ni ipi wala ni ipi. Kwa hivyo tuseme tu kwamba lugha zinasaidia.
Huwezi ukajua.
Mimi nikiingia mitandaoni kuangalia mpira na niangalie mpira ambaye iko Italy na nipate kwamba commentator ni Muitaliano, mimi nitaji enjoy kwa sababu nitamuelewa, nitasikiza vile ambavyo anasema, unaelewa. Nikiingia pale wakati mmoja hizi timu za kutoka Kongo zikija hata hapa kucheza, nafikiri mlikuwa wadogo labda mkuwepo, FC Kalamu walipokuja hapa, Motema Pembe walipokuja hapa, wanachezewa mziki za Kilingala pale uwanjani, wana dance. Unajua sisi na mimi nawasikia hata wakizungumza, nasikia wanasema nini. Wakati mwingi kwa utangazaji wangu nikiwa huko nje, timu kama za Tanzania zina hata Wakongolizi, unampata mtu ndio player man of the match, na kwenda kumhoji kwa Kizungu, naona huyu jamaa anasumbuka Kizungu, hata kimempita, hakuelewa chochote. Narudi kwa Kiswahili, nasikia Kiswahili chake ni cha Kikongo, pia hajielezi vizuri, na wale wa Kenya au wa Tanzania hawatamuelewa. Naingia kwa Kilingala, nikimwona yuko comfortable pale na in the same interview, one interview, naingia kwa Kilingala alafu nafanya tafsiri, au naingia kwa Kifaransa. Yule kocha aliyekuwa wa AFC hapa juzi kutoka Rwanda, alikuwa yeye ako comfortable zaidi kwa Kifaransa, mpaka namwambia kwa Kifaransa, wale ambao wanakusikiza ni watu ambao wanazungumza Kizungu, kwa hivyo labda zungumza Kizungu au zungumza Kiswahili alafu nitatafsiri. Lakini yeye alikuwa anapenda sana kuzungumza Kifaransa. Sasa lazima nimuulize swali kwa Kifaransa, ajibu kwa Kifaransa, alafu ni tafsiri. Ndio lugha sasa inakusaidia wakati huo. You want the story, lakini lugha imekuwa ni barrier, lazima ufungue ile barrier. Ndio uzuri wake lugha sasa. Kwa hivyo sasa mimi nikisikiza wimbo za Kilingala hapa, nyinyi mkidansi ekotite, mimi naelewa tu jamaa anasema nini pale. Kote kamoke, mimi najua anasema nini pale, tucheke kidogo. Ndio uzuri wa kujua lugha. Ndio uzuri wa kujua lugha.
Pale uwanjani wachezaji pia wanazomeana, wanaambiana mambo mengi kwa lugha tofauti tofauti.
Ehe.
Mara nyingi umesikia kwenye utangazaji nikikwambia I'll translate that for you for free, alafu nakuambia vile ambavyo amesema kwa Kifaransa au vile ambavyo amesema kwa Kihispaniola ama kwa Kizungu au kwa lugha yoyote vile ambayo nitaielewa.
Naam.
Ni vizuri hivyo, jaribu kusoma lugha hata kama ni moja tu maishani tofauti ya kitaifa, itakusaidia.
Ehe. Ehe. Asante sana magwiji, sina la ziada. Kama una la ziada, Icia, kauli yako ya mwisho kabisa kwenye kipindi cha leo, tukifungasha virago tukiondoka, maanake tumekwenda overtime 1 hour 47 minutes. Da, huyu msikilizaji ameshiba na sasa hivi anakwenda kupasuka. Kauli yako ya mwisho Icia?
Niseme hivi kwanza ni shukrani kwa sababu pia ya mkao huu kwa mara ya pili tukiwa na Bernard Otieno. Ni mtu ambaye kwa kweli basi kiwango chake ni cha kimataifa sana, si kimataifa tu lakini kimataifa sana. Sasa nashukuru pia kwa kuwa katika mkao mmoja naye. Pili niseme hivi, kuna swali ambalo niliuliza kama nimejifunza kitu gani katika tembea tembea zangu nyingi tu Afrika na pia nje ya Afrika kidogo. Ni kwamba ukiwa ni mwanahabari wakati wote unaweza kuwa ndio wa habari kubwa. Unaweza kuwa umekwenda kule Urusi unadhani kwamba utapata the biggest story katika ile fainali. Unaweza kuipata barabarani. Mimi nilikuwa katika treni nikiwa na wenzangu natoka upande wa Moscow kule kusini narejea mahali kunaitwa Karlovy Vary. Alafu nikapata katika treni wakati Uingereza umetoka kupiga matuta ya penalti na mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Uingereza aitwa Pearce. Sasa nikawa nashangaa sura ndiye huyo masie, na baada ya kumuuliza maswali mawili tukajua ni yeye, nikapata story kubwa. Ukiwa mwanahabari ukiwa uwanjani usiwe umefunga fikra zako. Hadithi yako kubwa inaweza kuwa si ile ambayo umekwenda kutafuta wewe ukitarajia, nyingine kando itokee hata ya kushinda ile ambayo ulikuwa unatarajia. Alafu niseme shukrani za dhati kwa watu ambao wamepata mazungumzo yetu. Nadhani kwamba kuna kitu ambacho angalau kidogo cha ziada ambacho wamepata, na nasema ni asante.
Asante sana. Kauli yako ya mwisho Bernard Otieno, tukifungasha virago kwa kipindi cha leo.
Nataka kusema tu ukiingia kwenye utangazaji pia ingia kama ambaye unataka kusema ukweli, na ingia kama unakuwa mchanganuzi kutuelezea zaidi kuhusu hizi mechi. Wakati mwingi watu wanatuhadithia yale ambao wamesoma kwenye mitandao. Ikiwa umeisoma kwenye mtandao, ni mtandao. Hata mimi nimeisoma kwenye mtandao. Tafuta zaidi ya kile ambacho umepata mtandaoni. Na kama unachanganua mechi, ifika wakati wa mapumziko, yale ambayo ulisoma kwenye mtandao yamekwisha. Kuna mechi imechezwa dakika 45, changanua mechi ilikuwaje katika kipindi cha kwanza. Wewe kama ni mchanganuzi, ukituelezea vile ambavyo umepata, tutachukua kile ambacho umetuelezea kama kile cha expert, cha mchanganuzi. Mimi vile naona ni hivi na hivi, hivi vilivyofanyika si vizuri, ndio sababu kimefanyika hivi na hivi. Ikiwa atafanya mabadiliko, kuna jamaa fulani pale anaweza kufanya haya ambayo ninasema na itafanyika. Kwa hivyo kama unataka kuwa mchanganuzi, changanua, usituhadithie tu zile ambazo umeona kwenye mitandao, wewe mwenyewe tuelezee kama mchanganuzi. Sina la ziada kusema, ila tu ujaribu pia wakati unafanya utangazaji wako uwe ni utangazaji wa kuendeleza mechi yenyewe na wewe mwenyewe kujiendeleza. Haujafika, safari bado ni ndefu kama ya mtangazaji. Leonard Mambo Mbotela bado yupo, haujafika bado. Hawajaondoka wale ambao walikuwa hapo mbeleni, bado wapo, na wewe unakuja.
Asante.
Lazima ujue kwamba soko ni ile ile, jiko ni lile lile, umepewa zile zile bidhaa, ukaambiwa na wewe pia, hebu pika tuone chakula chako kitakuwa vipi. Icia amepewa hizo hizo, mimi nimepewa hizo hizo, labda lugha tu ndio tofauti. Tukaambiwa vizuri, pikeni chakula chako kitakuwaje tofauti kushinda cha Icia? Isiwe chakula changu kina akiwezi hata kidogo kutest the same na Icia. Kwa hivyo kwa nini unamuiga? Kwa nini unamuiga Bernard katika vile ambavyo anazungumza? Tengeneza chakula chako, weka mezani. Uzuri wa utangazaji ni kwamba wale ambao wanakusikiza, wale ambao wanakuona ndio watajudge kama we ni mzuri au wewe si mzuri. Kwa hivyo makinika, fanya vizuri unavyotaka.
Asante sana, asante sana. Aha.
La mwisho Jason, tafadhali, la mwisho tu.
Asante sana. Naam.
Kuna mahojiano ambayo tumefanya kidogo hapa nchini kwa sababu kuna elections zaja, eh?
Naam.
Tafadhali ukienda pale kwa YouTube tafuta Bonga Futa, Sikufanya hii kutafuta likes, kutafuta subscription, kutafuta nini.
Aha. Naam. Asante sana.
Nilifanya hivi ndio watu waelewe na wajue ni kipi kinachoendelea. Pale utapata kwamba nimefanya mahojiano mpaka na president wa FKF.
Aha.
Tumefanya mahojiano na yeye, tumefanya mahojiano na Ambrose Rachier kuhusu mambo mengi, nimefanya mahojiano na Dan Shikanda wa AFC Leopards, nimefanya mahojiano na Eli Kalekwa kuhusu kumiliki klabu na changamoto zake za kumiliki klabu, nimefanya mahojiano na wale ambao wanataka kukimbilia hivi viti kama Herbert Mwachiro. Tafadhali fika pale uelewe tu, uelewe, na ikiwa kuna kitu kingine ambacho unafikiria labda tungefanya pia unaweza kunielezea na nitajaribu kulifanya. Lakini nafurahi sana na asante sana kwa kunialika leo.
Asante sana. Asante sana Bernard Otieno, asante sana pia Jacob Icia, asante sana pia na mtazamaji kwa kutazama na pia kuweza kutuma komenti yako kwenye Facebook hapa live. Manake nitakuwa naangalia, nitakuwa nafanya wanasema shuffling, alafu niweze kujua nitakuwa na wazali nani credit hii ya shilingi 500 kila moja shilingi 100 100 watu watano. Kwa hiyo zidi kutegea kwenye mtandao wetu wa Facebook page ikiwa ni WalkWithSagini The Sports Archbishop, nitakuwa nakufahamisha na hapa tutakuwa ni washindi wa shilingi 100 credit hapa watu watano. Kwa hiyo weka macho juu, michezo ni yetu, sport ni sisi, kama ilivyo ada, michezo ni yetu, sport ni sisi. Injili ya michezo izidi kutamba na izidi kuenezwa. Mimi nimekuwa kwako Jason Sagini, askofu mkuu wa michezo ulimwenguni, na kuacha na kauli ya kwamba jiamini kwa asilimia 100, maanake ukijiamini utafuzu kwa asilimia 100. Asante, kuwa na usiku mwema, kwa heri.